So fellow Kenyans, hii message nataka niitume and I'm not pointing out an individual, but I'm pointing out a certain behavior ambayo inaendelea. Baba Albert Ojwang amecomplain kupitia uncle ya Albert Ojwang, na uncle ya Albert Ojwang akashare the story with me. Saizi vile tunaongea niko kwa kina Albert Ojwang. Ndio muamini ile ni nyumba ya Albert Ojwang. Baba ya Albert Ojwang ndio wale pale wako kwa mkutano. Inasemekana kwamba there is an intruder mwenye ameingia kwa akaunti ya baba Albert Ojwang na ametoa pesa ile Wakenya walikuwa wamechanga ya sisi kwa sisi. 500,000 is missing. Besides that, pesa yoyote ambayo inaingia kwenye akaunti ya simu ya baba Albert Ojwang kupitia M-Pesa yake bado inaendelea kutolewa. Good people wameadvise baba Albert Ojwang wa Safaricom a change pin. The moment amechange pin hivi, the same guy ameenda kuwithdraw pesa akaweka hiyo pin, M-Pesa pin imekataa. Message imekuja kwa simu ya baba Albert Ojwang ikisema that you have entered a wrong pin trying to withdraw money. My question is, there is a message here nataka niwasomee. Imeenda, imekuwa
Mwenye alipost kushika.
aha, si ni Facebook. There is a message nita edit niwekee hapa mwende muisome, that ule kijana wa mask mwenye alikuwa anauza mask Nairobi akapigwa bullet hapa. Eric Omondi alienda kwa baba yake akamwambia ampatie namba yenye Wakenya watamchangia, na the father amereveal kwamba alishare M-Pesa pin na Eric Omondi. After sharing the M-Pesa pin with Eric Omondi, imetokea kwamba right now as we are speaking, baba ya huyo kijana wa mask amecomplain kwamba 200,000 is missing in his M-Pesa account. I want to appeal to wale watu wote wanadeal na sisi kwa sisi, hii group ya sisi kwa sisi. I know mnaenda kunitafuta because niliwakataza ile wakati niliwapatia ile kesi ya matanga ya ule msichana mwenye alikufia Saudi Arabia. So far nimewapatia kesi mbili. Niliwapatia kesi ya nani? Ya Lydia, mkaenda kumwekea mguu from India, ule msichana mwenye alikuwa na cancer, and Eric Omondi, you never said anything on that. And that girl, she had to pay Eric Omondi 100,000. That payment haikufanyika willingly, it was forcefully 100K. Na akitaka evidence, I can provide it. Number 2, niliwapatia kesi ya kutoa msichana Saudi Arabia mwenye alikuwa amekufia Saudi Arabia. I gave that case to you, mkaenda kushughulikia pesa. Huyo msichana dada yake mwenye alikuwa na receive hizo pesa, she called me. Hiyo matanga kina Diana Lukonge, she called me akaniambia, Shims, pesa zinaingia hapa lakini zimefika 300,000, hiyo pesa haiendelei kuingia. Alafu imefika mahali hiyo pesa ina reduce. I shared all particulars with Eric Omondi. Kuna uwezekano kwamba Eric Omondi anachukua ana regulate hizo pesa zingine zinaenda kwa namba yake. Nikamwambia I will talk to Eric Omondi to confirm it. Nikapigia Eric Omondi simu, hakutaka kureceive because anajua mimi huwa namkosoa wakati anakosa. He never wanted to receive my call. So kitu ilifanyika mpaka msichana akaenda kuzikwa, pesa zilipotea over 200,000. Saizi vile tunaongea na nyinyi, nimepigia Eric Omondi simu, hajashika. Ameregulate simu yake, na mimi simu zangu huwa anashika. Na mkitaka kujua that sina beef yoyote na bwana Eric Omondi, hata zile mipango tulipanga na yeye Sega, wakati alikuwa ananitumia hiyo pesa ya nini kufanya nini, I was very loyal. Saizi nimempigia simu, niko hapa kwa kina baba, kwa baba ya Ojwang. Nataka ashike simu waongee na baba Ojwang. Hizi allegations tuone kama ni za ukweli ama ni uongo. Hajashika. I want to ask you, Mr. Eric Omondi, what kind of business have you decided to start? Ni biashara gani umeanza? Saizi niko kwa kina Niko kwa kina Albert, hapa ni kwa kina Albert. Hii ni biashara gani umeanza? Eric Omondi, I'm asking you, which kind of business umeanza? Hii pesa zenye Wakenya wameanza kulia zinapotea. Mbona zinapotea? Mbona pesa zinapotea? When you are the only person mwenye uko na access kwa their M-Pesa. So Kenyans, mimi sina ubaya na Eric Omondi. But kitu nataka tukue nayo ni transparency. Hii vitu ya kuchanga mipesa online, mtu anakuja kwa mzazi wa mtu anamwambia nipatie namba yako na pin yako ya M-Pesa, zitakoma na tunaenda kuwakomesha this round. Na mimi ndio kiboko yenyu, mpende mkatae, nitawakomesha. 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 You are not going to con from other Kenyans. Wacha wamalize mkutano pale, baba ya Albert anakuja, nataka kuongea na yeye, nisikie, aniambie the full report, alafu that report I'm going to deliver it. Hata kama itabidi nipatie Lulu Hassan aeke kwa Citizen TV tukuanike, nitakuanika. Give me today and tomorrow. Nitakuanika na tabia zako.